Kabla sijakwambia ule nini ili uweze kutibu kisukari kabisa, nitaka nikupe taarifa za muhimu kuhusiana na kisukari ambazo zitakusaidia kuweza kusonga mbele vizuri. Kisukari ni kihatarishi ambacho kinasababisha mtu kumuingiza katika hatari ya kupata magonjwa makubwa ya kufisha baada ya muda fulani. Kwa hiyo maanake unapokuwa na kisukari kwa muda mrefu, sukari inapokuwa imekaa kwenye damu muda mrefu ikiwa nyingi, baada ya muda fulani utapata magonjwa makubwa kama magonjwa ya moyo, shida ya figo, macho kuharibika, lakini pia na viungo vingi kuweza kupata shida, pamoja na ile neuropathy, neva za fahamu zinaanza kupata shida na unaweza ukafikia hatua ya kukatwa viungo. Sasa hiyo ni madhara ambayo yanaweza yakatokana au hatari ambazo zinaweza zikaja kwa sababu ya kisukari. Sasa kwa sababu ni kisukari, watu wengi na wengine ni wataalamu kabisa wa afya wamekuwa wakiwashauri watu kwamba wasitumie vitu ambavyo ni vitamu kwa sababu vinasababisha sukari kuongezeka. Na hivyo watu hawa wamekuwa wakishauriwa kutumia vyakula ambavyo sio vitamu. Wengine wamekatazwa kabisa kula matunda yote matamu kama maembe, mapapai kwa sababu eti yanaweza yakaongeza kisukari, kitu ambacho sio kweli katika uhalisia, lakini sio kweli hata kisayansi. Matokeo yake watu ambao wanakuwa na ugonjwa wa kisukari wanapokuwa wakishindwa kufuata hayo maelekezo ya kula vyakula ambavyo hawavipendi, inapelekea kuacha kufuata ile maelekezo na badala yake kuweka mkazo zaidi kwenye dozi za dawa. Yaani mtu yuko tayari ale chakula chochote tu, lakini dozi yake ya dawa kama ni vidonge au ni sindano za insulin azingatie. Sasa hicho ni kitendo kibaya na huenda ikawa ni hila ya wazalishaji wa dawa, kwa sababu kumbuka, dawa za kushusha sukari hazitibu kisukari, ikimaanisha kwamba utasikia kuna kitu tunakiita kucontrol, yani inadhibiti tu kwamba sukari isipande, lakini haitibu kile chanzo ambacho kinafanya sukari iweze kukaa kwenye damu muda mrefu. Ikimaanisha kwamba mtu kama huyo atatakiwa kuendelea kutumia dawa siku zote, siku zote, siku zote. Kwa hiyo anakuwa ni mteja wa dawa. Lakini ukiangalia vizuri utagundua kwamba kushusha sukari kwa kutumia dawa hakukukingi na matokeo mabaya ambayo yanaweza yakatokana na sukari. Tafiti ziko wazi kabisa kwamba unapokuwa umeshusha sukari kwa kutumia dawa, zile hatari za kupata yale magonjwa kama moyo, magonjwa ya figo, upofu bado yako pale pale, lakini tu ambacho unakuwa umekipata ni kufurahia namba nzuri za kuwa na blood sugar ile ambayo iko normal. Lakini normal haimaanishi kwamba umepona. Normal inamaanisha kwamba uendelee kutumia dawa. Lakini kwa upande huo huo kuna chakula ambacho unaweza ukala, tena kimethibitishwa kisayansi na katika vitendo tunaona kwamba kinaweza kikakusaidia kuweza kutibu kisukari kabisa, kwanza ndani ya muda mfupi bila madhara yoyote, na ukajikinga na hizo hatari ambazo zinaweza zikatokea baadaye kwa sababu ya ugonjwa wa kisukari. Hata kama ni hiyo sukari au wanga ambao mara nyingi umekuwa ukitupiwa mpira kwamba unasababisha, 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 bado sio kila wanga ni wanga na wala sio kila sukari ni sukari. Sukari ambayo umeipata kwenye sukari ya mezani ni tofauti na sukari ambayo unaweza ukaipata kwenye matunda. Sukari na wanga ambao vinapatikana katika namna ya asili hauwezi ukafananisha na sukari na wanga ambayo imetengenezwa kiwandani. Haiwezi ikawa sawa. Kwa hivyo mwili una namna fulani hivi ya kufahamu kitu ambacho unakihitaji na kitu ambacho haukihitaji. Kwa hivyo unapokuwa unakula chakula cha asili ambacho hata kama kina wanga au kina sukari ile ya asili, utagundua kwamba mwili wenyewe una uwezo wa kujua kwamba hiki kitu sasa nikiingize kwa kiasi gani na kiasi gani ambacho sikihitaji. Kwa hiyo mwili unakuwa na uwezo wa kudhibiti kiasi gani ingize na kiasi gani isiingize. Lakini unapokuwa unakula vile ambavyo sio vya asili, vimetengenezwa kiwandani kwa namna fulani, vikiingia kwenye mwili, mwili hauna uwezo wa kuvidhibiti kwa sababu hauvitambui. Kwa hiyo vinaingia kwenye mwili, vinaongeza sukari na kusababisha magonjwa mengine. Sukari inapokuwa imeingia kwenye mwili, inapokuwa imeingia kwenye mfumo wa damu, mwili unazalisha kichocheo ambacho tunakiita insulin. Hii insulin ni kama ufunguo ambao unafungua kwenye seli za misuli, kwenye seli za ini na kwenye seli zingine zote.
ili sukari iweze kuingia kwenye seli. Kwa hiyo kama insulin haipo, ambayo ndio ufunguo, maanake sukari hata kama ipo nyingi kiasi gani haitaweza kuingia kwenye seli. Kwa hivyo tunaitegemea insulin iweze kutusaidia kuingiza sukari kwenye seli. Sasa ikitokea kwamba hii insulin haizalishwi ya kutosha, yani insulin inazalishwa kwenye kongosho. Sasa kwenye kongosho labda kumetokea shida, ni seli zimekufa au imetokea namna gani, insulin haizalishwi ya kutosha. Maana yake ni kwamba sukari itajaa kwenye damu kwa sababu ufunguo wa kuingiza sukari kwenye seli haupo, na mtu atapata kisukari aina ya kwanza. Lakini wengine ni kwamba hii insulin ipo, imezalishwa ya kutosha, lakini seli haziitambui au zinaizuia, au lile kufuli ambalo lina insulin inaingia ili sukari iweze kupita, ule kwenye ile kufuli kumeziba. Kwa hiyo maana yake kuna upinzani wa insulin, na hapo mtu anapata kisukari aina ya pili. Yaani ufunguo upo lakini kufuli halifanyi kazi. Kwa hiyo sukari inajazana kwenye damu na hapo mtu anapata kisukari aina ya pili. Kwa hiyo yote haya yanahusiana na mambo ya insulin. Kisukari aina ya kwanza mara nyingi huwa tunaiona kwa watoto wadogo, na hii inasababisha kwamba zile seli za kongosho zinakuwa zimepata mashambulizi, kwa hiyo hazizalishi kiwango cha kutosha cha insulin, na mara nyingi ni kwamba inasababishwa na ile protini ya kwenye maziwa ambayo huwa haimeng'enywi vizuri, haimeng'enywi sawasawa na mwili. Mwili unaiangalia kama vile ni protini ngeni, kwa hiyo mwili unatengeneza askari. Kwa hiyo wale askari pamoja na kushambulia zile protini ambazo vile vipande vya protini ambavyo vimetokana na ile protini ya maziwa, wanashambulia pia seli za kongosho ambazo nazo pia zina sehemu ya protini ambazo zinataka kufanana na ile ya maziwa. Kwa hiyo zinakufa kwa namna hiyo. Kwa hiyo maziwa ya ng'ombe kwa watoto wadogo hayashauriwi, hayafai, kwa sababu yanaweza yakasababisha kuwapelekea waweze kupata kisukari aina ya kwanza, hasa hasa kama wana mwelekeo huo wa vinasaba. Kwa upande wa kisukari aina ya pili, sababu kubwa ambayo inaweza kusababisha mtu akapata huo upinzani wa insulin ni kuwa na mafuta mengi. Ndio maana tunasema unene na kiriba tumbo, vitambi ni vitu ambavyo vinaongeza kasi ya kupata ugonjwa wa kisukari, kwa sababu 90% ya wagonjwa wote wa kisukari wana mafuta mengi, wana uzito mkubwa ambayo yanafanya waweze kupata huo upinzani wa insulin unaopelekea kupata kisukari. Lakini pamoja na hayo yote, bado nina habari njema ambayo inaweza kukusaidia. Chakula hai kinaweza kikakusaidia kuweza kutibu mambo haya yote. Fata vizuri kwa mpangilio na utaanza kuona matokeo ndani ya siku chache. Chakula cha mgonjwa wa kisukari au chakula ambacho kinaweza kikatibu kabisa ugonjwa wa kisukari. Hapa sizungumzii kucontrol, sizungumzii kusawazisha tu kiwango cha sukari ili namba zisome vizuri. Nazungumzia kuondoa chanzo cha ule ugonjwa wa kisukari. Chakula hicho lazima kiwe na sifa kubwa tatu. Sifa ya kwanza, lazima kiwe ni chakula ambacho kina antioxidants kwa wingi. Hizi ni kemikali ambazo zinapambana na kemikali za urulaji. Alafu lazima kiwe ni chakula ambacho kina nyuzi lishe au nyuzi nyuzi, fibers. Alafu lazima kiwe ni chakula ambacho kina glycemic index kidogo. Ukiangalia katika vyakula ambavyo vina sifa hizi tatu, matunda, mboga mboga pamoja na jamii ya karanga, yaani njugu, ndio zinatamalaki hapa, yaani hapa ndio eneo lake. Vyakula hivi vinaweza vikatibu tatizo hili kuanzia kwenye chanzo na kukuacha ukiwa huru kabisa na kukuondoa kwenye kero ya kutumia madawa na kuhangaika na ugonjwa wa kisukari. Hata kama umeteseka kwa miaka mingi, lakini bado hili tumaini linakuhusu. Unaweza ukapona ndani ya muda mfupi kwa kutumia nguvu iliyopo kwenye mimea, nguvu iliyopo kwenye chakula hai. Unawezaje kupangilia vyakula hivi viweze kukuletea matokeo mazuri? Ni rahisi sana. Asubuhi unapoamka mpaka saa 6 kamili mchana ni muda ambao unatakiwa kula matunda peke yake. Yaani kula matunda mengi kadri inavyowezekana. Usiogope yale matunda ambayo ni matamu kama ndizi, mapapai, maembe, matikiti maji. Yote haya ni matunda ambayo unatakiwa kuenjoy. Na matunda mengine yote kama zabibu, matunda yote unatakiwa kuweza kula muda huu.
Kwa hiyo usiogope, unaweza ukaamka asubuhi ukala nusu ya papai au ukala nusu ya tikiti maji. Kula mengi, na muda huu usile kitu kingine chochote, kwa sababu huu sio muda wa kula vitu vingine, huu ni muda wa kuenjoy matunda. Kwa hiyo kula matunda, yani haya ndiyo ambayo nasema yanaweza yakakusaidia kupona. Usiogope kwamba yana sukari, hakuna sukari ya matunda ambayo inaweza ikasababisha mgonjwa wa kisukari akapata shida. Usiogope, kula matunda mengi kadri inavyowezekana katika muda huu wa asubuhi. Kama unapendelea kujua vipimo, unaweza ukaangalia uzito wako katika kilogram, ukazidisha kwa 10, utapata namba ambayo utaweka katika gram. Yaani kwa mfano una kilo 70, ukizidisha mara 10 utapata 700. Kwa hiyo utapata gram 700 za matunda. Ile sehemu fresh ambayo utakula, gram 700 za matunda, angalau uanzie hapo kwenda juu. Kwa hiyo kuanzia muda umeamka mpaka saa 6 kula matunda. Chakula cha mchana na chakula cha jioni, hakikisha kwamba unakuwa na bakuli kubwa la mboga mboga mbichi. Mboga mboga mbichi, mboga mboga mbichi kabisa. Hapa nazungumzia kachumbari ya vitu kama nyanya, matango, pilipili hoho, unaweza ukaweka parachichi, unaweza kupangulia pia na nanasi, ukapata bakuli kubwa hivi la mboga mboga mbichi. Mboga mboga hizi mbichi zinaisaidia mishipa ya damu na zinashusha sukari kwa kasi. Kwa hiyo kabla ya kula chakula cha mchana na kabla ya kula chakula cha jioni, hakikisha kwamba unakula hizi mboga mboga mbichi. Bakuli kubwa, usitengeneze kabakuli kadogo, tengeneza bakuli kubwa hizi mboga mboga mbichi pamoja na kabla ya kula kile chakula cha mchana au chakula cha jioni. Na chakula cha jioni jitahidi usile baada ya saa 2. Kwa hiyo kula mapema saa 1, saa 12, saa 11 inakuwa iko vizuri zaidi. Pamoja na hayo, unatakiwa kuepuka kula vyakula ambavyo vinasababisha mtu kupata kisukari. Vyakula ambavyo vinasababisha kupata mtu kisukari unaweza ukavifahamu kwa jina la mapacha. Ma inasema badala ya mayai, nyama, maziwa na jamii zake zote hizo zina tafiti ziko wazi zinaeleza kwamba nyama, mafuta yake, maziwa na vitu kama hivyo vinaongeza kasi ya mtu kupata kisukari. Ili uweze kupona haraka ni vizuri ukaviweka kando ili kujiongezea uwezekano wa kuweza kupona haraka haraka. Na kama unakumbuka nilisema chakula ambacho kitakusaidia kutibu ni chakula ambacho kina glycemic index ndogo, chakula ambacho kina nyuzi lishe, na chakula ambacho kina antioxidant. Kwenye vyakula hivi aina vya nyama vina antioxidant kidogo sana, yani kama negligible, lakini havina nyuzi lishe kabisa. Kwa hiyo ni vyakula ambavyo unatakiwa kuviweka kikapuni. Katika mapacha kuna pa. Pa ni packet. Hivi ni vyakula ambavyo vimewekwa kwenye packet, vitu ambavyo vimesindikwa. Mara nyingi vitu kama hivi utavikuta supermarket. Sasa kuna ubaya gani wa vyakula ambavyo vimesindikwa, vitu ambavyo kwenye packet? Vyakula hivi vinaongezwa kemikali, na kuna kemikali nyingi ambazo zingine hata kwenye lebo huwa haziandikwi, lakini zinawekwa ambazo zinaingilia mfumo wa mwili kuweza kujitibu. Kuna kemikali moja inaitwa hexachlorobenzene ambayo hii imehusianishwa moja kwa moja na kisukari. Kwa hiyo ili kujua katika sehemu salama ni vizuri ukaviepuka vyakula ambavyo vimefungwa kwenye paketi, vimesindikwa katika kipindi hiki cha kuweza kutibu ugonjwa wako. Na vyakula vya kwenye packet vingi havina antioxidant na vingi havina nyuzi lishe na vingi vina glycemic index kubwa sana. Kwa hiyo ni vizuri navyo ukavipiga chini. Katika mapacha kuna cha. Cha ni vyakula ambavyo vimechakatwa. Vyakula ambavyo vimechakatwa hivi ni vyakula ambavyo kama ni nafaka imeshakobolewa, kama ni mafuta yamechakatwa, kama ni sukari imechakatwa. Pamoja na kwamba vyakula hivi kwa utaratibu huo wa kuchakatwa vinatengeneza sumu, lakini vyakula hivyo hivyo vina glycemic index kubwa na havina nyuzi lishe. Kwa hiyo ni vyakula ambavyo vitakuchelewesha na vitakurudisha nyuma katika kutibu kisukari. Kwa hiyo kazania pale kwenye vile vitu ambavyo ni vya asili ambavyo vinatokana na mmea, ndivyo ambavyo vitakusaidia kuweza kutibu haraka sana. Kama madhara ya kutumia tiba hii ni kwamba itakulazimu kuanza kupunguza dawa na itakulazimu kufika sehemu kuacha kabisa na dawa, kwa sababu hii ni dawa yenye nguvu kuliko dawa nyingine yoyote ambayo unaweza ukainunua au ukaipata. Kuna mtu anaweza akawa na wasiwasi kwamba kwa kula vyakula hivi vya mimea, je, nitapataje virutubisho vya kutosha? Nitapataje calcium, protein, vitu kama hivyo, vitamins? Nikwambie tu Mimea ndio ambayo ina virutubisho vyote vya muhimu, tena ambavyo viko salama kuliko vyakula vya wanyama. Nadhani unamfahamu nyani na wanyama wakubwa kama tembo, huwa hawajawahi kula hata kipande cha nyama, lakini wana afya njema na wanaishi muda mrefu. Kwa nini isiwe wewe? Wewe pia unaweza ukawa na afya njema na kutibu magonjwa mengi kwa kula vyakula vya mimea tu. Hebu jaribu na wewe utaona matokeo yake. Kwa maana hiyo ni kwamba hii mimea ambayo tumepewa ndiyo mimea ambayo inaweza ikatusaidia kutibu magonjwa yote. Yaani magonjwa yote na kutukinga na magonjwa yote, na tukawa salama na tukafurahia maisha yetu kila siku. Lakini kuna makundi mawili ya watu ambayo nataka niweze kuwapatia kitu kingine ambacho unaweza wakafanya. Kuna watu ambao anaweza akafanya mpango wa chakula vizuri, labda unataka kupunguza uzito, unataka kutibu kisukari, lakini unakula matunda, unakula mboga mboga, unakula nini, lakini bado huoni matokeo. Huenda ikawa ni kwa sababu labda mfumo wako wa chakula haufanyi kazi ipasavyo. Labda vimeng'enya ambavyo vinatumika kumeng'enya chakula labda haviko sawa, au mfumo wa chakula unashindwa kusharabu vile virutubisho ambavyo vimeshameng'enywa kwa ajili ya mwili kuweza kuvitumia. Kwa hiyo katika namna kama hiyo, pamoja na kwamba umekula sana, umekula vizuri, lakini bado huoni matokeo yoyote. Na watu wengine ni watu ambao wameathirika kwa kiwango kikubwa sana, yaani ugonjwa umewakula, umewaathiri kwa namna kubwa sana. Kwa hiyo wanahitaji kasi zaidi ya kuweza kushindana na ule uharibifu. Sasa haya makundi mawili ya watu wanaweza wakatumia virutubisho ambavyo vinaweza vikawasaidia kuongeza kasi kwa kutumia njia ya mkato, yani kupita kwenye ulimi kwenda kwenye mfumo wa damu na kufanya hiyo kazi. Na hii bidhaa inaitwa UG Care. Hii ni bidhaa ambayo imetengenezwa kwa kutumia mimea aina 9, ambayo hii mimea ni majani pamoja na matunda mbalimbali ambayo yametengenezwa kwa kutumia teknolojia ya kisasa na kuchukua vitu vya muhimu katika hiyo mimea tiba na hayo matunda vikawekwa katika namna nzuri ambayo vinaweza vikawekwa chini ya ulimi na vikapita njia ya mkato kuingia kwenye mfumo wa damu kwa ajili ya kuleta matokeo. Kwa namna hiyo imeweza kufanya kazi nzuri na kutibu magonjwa mengi, hasa yale sugu ambayo yametokana na ulaji mbaya na ukosefu wa virutubisho kama kisukari, pressure, magonjwa ya moyo, pumu, allergy kwa maana ya mzio, na magonjwa mengine kama ya ubongo na vitu kama hivyo, vidonda na saratani mbalimbali, kwa sababu vimekuwa vikiweza kuleta matokeo ya haraka kwa sababu vinapita njia ya mkato. Na virutubisho ni vile vile ambavyo vinapatikana kwenye mimea kama hizo kemikali mmea pamoja zikiwemo antioxidants pamoja na madini pamoja na vitamins. Sio kwamba virutubisho ambavyo vipo kwenye hii formula huwezi kuvipata kwenye sehemu nyingine kama vyakula vingine, hapana. Lakini tofauti ni kwamba uwezo wa kuvitoa katika hivyo vyakula na kuviweka pamoja vizuri ili viweze kufanya kazi kwa haraka kupitia mfumo wa damu moja kwa moja kupitia chini ya ulimi, unaweka utofauti na kile kingine. Kwa hiyo ninajua kwamba kama ukitumia njia zote mbili, ukatumia chakula hai, ukatumia pia na hii formula maalum, matokeo yake nadhani yatakuwa ni ya kimiujiza. Hata anayekusimamia kama ni daktari atashangaa sana. UG Care imesajiliwa Tanzania na ni salama kabisa kwa mtumiaji, haina madhara yoyote hasi kwenye afya ya mtu. Mimi naitwa Yusuf Mohamed, ni maarufu kwa jina la Dr. Nature. Kama ukitaka kunitembelea, karibu Moshi KCMC, utanikuta, tutawasiliana vizuri. Lakini ikiwa unahitaji ushauri au unahitaji kuja kunitembelea au unahitaji kupata UG Care mahali popote ulipo, unaweza ukatumia mawasiliano yangu ya simu 0767 759137 au ukatumia email yangu hiyo hapo chini. Kama ni mgeni kwenye chaneli yangu, hakikisha kwamba una subscribe. Kuna mambo mengi mazuri yanakuja. Hadi wakati mwingine, kwa heri.